Nakusalimu mtazamaji mbele ya runinga ulipo, karibu kupokea habari Swahili ambazo tumekuandalia toka chumba cha utungo cha Ngoma Kivu. Na tuanze na habari hizi. Watu watatu wamepoteza maisha mnamo mmomonyoko wa udongo eneo za OCC mnamo Avenue Industrielle. Hawa ni kisha kuangukiwa na udongo. Mengi zaidi katika ripoti. Kutokana na shahidi mmoja ambaye yeye ameokolewa mnamo mmomonyoko huo wa udongo, amejulisha kuwa kazi walikuwa wanafanya ni kuondoa udongo mnamo kilima hicho ili kuandaa harakati za kupanga mawe nafasi hiyo. Ndipo ghafla kiwango kimoja cha udongo kiliwaangukia na kuwafunika. Anashukuru watenda mema kati ya wakazi. Bahati mbaya wenzake walikuwa tayari wamefariki, hajieleza.
Tulikuwa tu mule tuko chimba tu mule, tusha chimba tu, c'est vrai, fuya ya mrefu, tukashtuka tu kule yulu, mimi nikaruka na mwenzetu alikuwa pembeni yangu na karuka na mwingine walikuwa mule katikati ndio wakakufa. Bale wengine kama batatu ndio walikufa.
Meshake Bilubi Olengabo, meya wa mji wa Bukavu, alipoenda eneo hilo, anashangaa kuona alikataza ujenzi nafasi hiyo, maana ni nafasi ambayo hapako pazuri na ni hatari kwa wakaaji, ila hakuna aliyemsikia.
Hapa kuna udongo ni wa remblai. Huyu udongo ulitoka mule mu route d'Uvira ni wa remblai, haiko naturel. Itaendelea kuvunjika na itatia hata barabara en danger. Kukinyesha leo hata barabara route d'Uvira inaweza shuka. Na kwa ajili ya hiyo tunaomba kwa wenye kuhusika na parquet, tuliisha lomba Mheshimiwa procureur de la République amene enquête, ma responsabilité ziwe établie, ijulikane ni nani aliuzisha, nani aliruhusu na ni nani ako anajenga, na wale watu wote wapate malipizi kufuatana na rigueur ya la loi.
Tujulishe kuwa miili ya marehemu ilipelekwa kunako chumba cha wafu cha Hospitali General mjini Bukavu kwa msaada wa gari la askari jeshi wa taifa eneo za Tepe Industriel. Habari zingine ni kwamba wakati ambapo viongozi pamoja na madaktari wanaomba watu kuheshimu hatua za kuosha mikono, kona nyingi za jimbo letu pamoja na mji wa Bukavu kwa upekee kwaonekana kutokuwa maji ikiwa eneo nyingi, jambo ambalo wakaaji uzani kwamba itakuwa na ugumu wa kuheshimu hatua ya kuosha mikono kutoka ila vile vile kuingia. Ripoti. Kati ya nafasi ambazo zaonekana ukosefu wa maji zaidi kunakuwa eneo za Chimpunda, Mungu, Nguba pamoja na Panzi. Kipindi hichi ambacho kipo inaenda kumalizika, eneo hizo zaonekana ukosefu wa maji zaidi. Dumu huonekana pande zote wakitafuta maji, jambo ambalo wanakuwa na ugumu kuheshimu hatua ya kuosha mikono kutoka na kuingia kwa kujikinga dhidi ya virusi vya Ebola kama jinsi ilivyoamuriwa nao madaktari pamoja na viongozi wa jimbo letu. Hayo yote inapelekea pia kupandishwa bei vyombo vya kuoshea mikono kama vile mbegeti ambazo kwenye soko zaonekana dola 20, japokuwa awali ilikuwa dola 10 peke yake pesa za Marekani. Jambo ambalo Safari Murula, mkahaji wa mji wa Bukavu, anaendelea kuhofia na uzani kwamba itakuwa chanzo cha kutoheshimiwa usafi wa kujikinga dhidi ya virusi vya Ebola.
Na ile tunakuta kama inakuwa partialité ambaye population nani ba autorité balifanya kwa kuvictimiser bale bengine ba population ambayo wanakuwa mu ma contrée fulani fulani mapembeni ya Bukavu, ile maquartier ingine. Voilà pourquoi tuko hapa kuwapigia kelele sana ili wajikaze sana kupenser de façon que ile ingine ma quartier ijiretrouver na ile ma mesure. Aussi haiko tu manque ya maji, kule maji haifike, pia kunakuwa pia malave-mains ile inapanda bei kabisa. Pourquoi? Wakati ilianza ilikuwa mu prix moya abordable, lakini leo tunakuwa tunaenda au-delà ya prix ilikuwa. Donc tunakuta kama kulikuwa peut-être complicité ya wale waojishaji na wa autorité, parce que iko inexplicable que leo ile malave-mains ipande bei na population haiko yote njo inakuwa à mesure ya kujiretrouver mu même pied d'égalité sur le plan financier. Donc ni kitu ambaye wanastahili pia wako wakamate, watafute hali gani wataenda Kutia bitu yote mu même pied d'égalité, parce que population yote kuna droit ya kukuwa protégée. Constitution inaisema, katiba ya nchi inasema, na ni ya muhimu zaidi kabisa waifuatilie ili watu wote wakuwe naepuka hiyo magonjwa.
Kwa ukumbusho, tangu kujulishwa kwa magonjwa ya virusi vya Ebola humu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi nyingi zaonekana kuheshimu hatua za kunawa mikono, ikiwa kunako maofisi na hata shirika mbalimbali. Habari zingine ni kwamba mtazamaji wa Ngoma Kivu, mbele ya runinga ulipo, saa 48 zimetolewa kwa wachuuzi wanaochuuza kunako soko bandia. Hawa watakuwa wakinyang'anya vitu bila kurudishiwa. Matamshi yake Meshake Bilobiolengabo, mkurugenzi wa muji wa Bukavu, mnamo maongezi ya upekee na wapashaji habari wa Ngoma Kivu ya Agosti 27 mwaka tulimo.
Shangaa kuona mji wote wa Bukavu unafanyika kuwa soko bandia, na ile tulipata ujumbe na instruction kutoka hali ya juu viongozi wa province kusema ile tupiganishe ile soko bandia, na pia tulizungumzia kunako conseil urbain ya sécurité kusema kama ni sherti tupiganishe ile soko bandia, na kwa ajili ya ile tulipana saa 48, saa 48 kusudi watu wenye kuuzisha kwenye barabara watoke. Wenye hawatatoka, marchandise yao, biashara yao itanyang'anyiwa na polisi, na ikinyang'anyiwa havitarudishwa. Ni
Lakini duru za karibu hujulisha kwamba wale watu lipa kodi ya serikali, ukweli unako wapi?
wale watu hawalipe kodi. Kama wanalipa pesa inaweza kuwa rushwa ama ni pesa zingine za watu zenye wanalipa bila kujulikana, sababu ushuru unalipwa kufuatana na vikaratasi. Unalipa, wanakupatia kikaratasi ama kitansie, na ushuru unalipwa ile kiwango cha pesa chenye kuwa ndani ya nomenclature, lakini hii yenye wanalipa haiko nomenclature na.
Habari zingine ni kwamba mwanamemba wa chama cha kisiasa PPRD mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Norbert Basengezi Katintima amepongeza wanamemba wa serikali nyipya yake Sylvestre Ilunga Ilunkamba, na amepongeza kwa pekee wale wote waliochaguliwa kwa kuwakilisha jimbo letu la Kivu ya Kusini. Norbert Basengezi Katintima amewatakia kila laheri. Mnamo tangazo iliyowekwa hadharani siku ya kwanza kisha tu serikali nyipya, Norbert Basengezi Katintima amewapa hongera wale wote waliochaguliwa mnamo serikali yake Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Huyu ametupia mashada maua kwa pekee watoto wa jimbo letu, ikiwa mwanasheria Azarias Ruberwa, ila vile vile anakuwemo Eustache Mwanzi Mubembe, anakuwemo pia Claude Nyamugabo Bazibue. Amemtupia mashada maua Didier Okito Lutundula pamoja naye Bi Eliane Banga Lwabushi ambao wanakuwa wanawakilisha jimbo letu. Norbert Basengezi Katintima, mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini, ameshukuru vile vile kuona kwamba jimbo letu litakuwa likiwakilishwa kwa ngazi ya juu, ila ameomba wawakilishi wetu kutumika vizuri mnamo sekta ya siasa pamoja na kijamii. Naibu wa zamani kiserikali ambaye alikuwa wa tume huru la uchaguzi Norbert Basengezi Katintima anaomba wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kutumika mkono mkononi, bega begani, pamoja na wale ambao watakuwa wakituwakilisha. Kwa ukumbusho, serikali yake Sylvestre Ilunga Ilunkamba iliwekwa hadharani siku ya kwanza majira za asubuhi Agosti 26 mwaka tulimo. Serikali hiyo inaundwa na wanamemba 66 ambao mnachangana ikiwa FCC pamoja na CACH, na wanaahidi kutumika kwa ubora wa jimbo letu kwa upekee na kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wingi.
Habari zingine ni kwamba mtazamaji, shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini laomba serikali nyipya kutumika zaidi kwa kuboresha hali ya amani mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo limeajulisha mnamo maongezi na wapashaji habari walioendesha mnamo chumba cha La Concorde mtaani Ibanda mbele ya wapashaji habari Pasia Bashombe, mkurugenzi jimboni, alieleza yafuatayo.
Na hapo tumekutana kwamba kweli hii government imekawia zaidi, sababu inafika zaidi ya miezi 7 tangu rais ameapa kiapo chake, na tumekutana kweli kwamba ni ya muhimu, sababu wengi kunakuwa sura nyipya nyingi zaidi ya pourcentage 70 ambao ni watu wa mupya ambao wanaingia ndani ya government. Na tumekutana pia kwamba wanawake ingawaje hawajawapatia kabisa ile ambayo wanaiomba 30% ama 50%, lakini hiyo 18% ambayo wamewapatia quand même wanawapatia maposte zenye ziko za muhimu na ambazo zinakuwa za souveraineté. Na kweli wamekutana pia hata wa personnes vivant avec handicap. Lakini kuna kuwa pia critique ambazo tumezifanya ni kuona kwamba hii government ambayo inakuwa ministre zaidi ya 66 ni nyingi sana na inakuwa kabambi sana, na tunahofia kwamba inaweza kubeba pesa nyingi ya serikali ili kwamba waende wanakuwa na makabine zao, wanakuwa na mamisio mingi watafanya muinchi na nje ya nchi, na hiyo tunahofia zaidi sana. Tunahofia na tukufurahishwa namna gani wamekamata, wameanza kugabula maparti politique tena, hiyo hiyo ya zamani inarudilia, na hiyo hatuwezi kufurahishwa sababu zamani ilikuwa ARC ikakuwa MS, MSR, leo inakuwa AFDC. Kameme hiyo kitu ni kitu tunapasha kudénoncer sisi kama shirika la raia, tunapasha kudénoncer hiyo kitu, haiwezekane. Na ya muhimu tunasema kama bon ni tuna prendre acte ya ile publication ya hiyo gouvernement na tunawapatia bénéfice ya doute sababu hawaanza kutumika, tunawapatia chance watumike, tutawa apprécier, tutawapima, tutaangalia namna gani watatumika juu tutaya kubajuger. Naomba kwamba mabarabara zitengenezwe, barabara zitengenezwe mzuri kutoka hapa Bukavu mpaka Shabunda, Bukavu Goma, Bukavu Uvira mpaka Shabunda, mpaka Fizi, ainsi de suite. Naomba ile mabarabara zitengenezwe. Na ingine tunayoomba ni kwamba wanaweza kuassainir climat ya affaires, ili kwamba wa jeunes ambao wanakuwa na besoin ya créer ma entreprise wazicréer, wawapatie ma exonération, na watu ambao watakuya hapa basikutane leo dolari inakuwa hapa inapanda leo hivi, mabei zina changer à tout moment, na hiyo yote haistabiliser, n'est-ce pas, ile climat des affaires. Pia tumeomba kwamba inakuwa ya muhimu wakongomani waorozeshwe, kila mtu akuwe na kadi yake, hapana ya kwenda kuchagua carte d'identité yake. Kila mtu akuwe na carte d'identité yake, na inabidi rapidement wapate kufanya ile kuorozesha wakongomani wote wanaoishi ndani ya Kongo na wale wanaishi nje ya Kongo.
Habari zingine ni kwamba kuanzishwa kwa mwaka wa masomo 2019 2020, wachuuzi husema waoni wazazi wakija kununua vifaa vya masomo kama miaka iliyopita, ila wazazi wamoja uzani kwamba masomo itakuwa bure. Wazazi wengine mjini Bukavu huomba serikali iweze kuheshimu maneno waliyotoa kwa kusaidia kujibu kwa ombi na malalamiko ya wazazi. Wamoja kati ya wazazi tuliojadiliana nao, wapashaji habari wa Ngoma Kivu, wanajieleza.
Bwana mwariri, rentrée scolaire hatuyajua vitu viko namna gani, juu tulisikia rais anatupromettre que gratuité ya masomo itakuwa, mais mpaka leo tuko nasikia oh bana vipanga vitakuwa, mais lundi hapa vinaanza dairi. Mpaka hivi hatujui kama tuuze makayo tusiuze, kama vitakuwa juu kama vitakuwa shi batatuona barabara shi wazazi.
Tusia préparer hata kitu ku rentrée, hakuna franga, tuko shinda musoko atuzishe. Tuko natumainia tu président tuambia kama atatulipia masomo, Mungu amsaidie atulipie masomo gisi alisema.
Tuko tayari watoto wafungule masomo, lakini kama napunguza, kama natutoshea prime, njoo tunasumbuka zaidi na prime.
Yote hakuna hata kitu mwanilisha tayarisha.
Sawa, tunakushukuru.
Kwa ukumbusho, mwaka wa masomo 2019-2020 kumepangwa kuanzishwa siku ya kwanza tarehe 2 Septemba mwaka tulimo, na rais wa DRC ameahidi masomo ya msingi itakuwa bure. Tumalizie habari hizi Swahili na habari za michezo. Mnamo mashindano ya kitaifa Vodacom ya ligi ya kwanza, timu ya Bukavu Dawa imepoteza kwa mara ya tatu mchezo wao dhidi ya Don Bosco magoli 2-0. Mechi imechezwa hii siku ya pili Agosti 27 majira saa 9:30 saa za hapa mjini Bukavu, eneo za Lubumbashi, mnamo uwanja wa Frederick Kibasa Maliba. Mwisho wa habari Swahili, mtazamaji baki mwaminifu, kwaheri.